Kwa majina naitwa Julferry Towo, ni mfamasia Muhimbili Mloganzila. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu ni mambo gani mgonjwa anatakiwa afanye pale ambapo anapata changamoto ya madhara au reaction inayotokana na dawa. Basi, kwanza kwa kuanza kabisa nikumbushe kwamba madhara yanaweza kawa ya kategori tatu. Kuna madhara madogo, kuna madhara ya kati na kuna madhara makali. Basi madhara madogo ni yale ambayo yanaweza kuvumilika. Unaweza labda kwa mfano unasikia kichefuchefu. Kwenye madhara kama hayo, of course kwenye madhara yote matatu tunategemea mtu aweze kumjulisha mtoa huduma ya afya ili aweze kumshauri nini afanye. Lakini kwa mfano kwenye madhara ya madogo ya dawa, labda mtu anasikia kichefuchefu, hiyo ni yale ambayo saa nyingine mtu anaweza kuvumilia, lakini pale unapomconsult mtoa huduma wa afya atakushauri pengine ile dawa tu ilibidi utumie chakula ndo unywe dawa, basi yale madhara yatatokea, basi utapewa ushauri unaostahili kulingana na hayo madhara. Lakini madhara ya kati ni yale ambayo saa nyingine inabidi utumie dawa nyingine ili uweze kutibu hayo madhara. Kwa mfano, unatapika, basi maybe inabidi utumie labda dawa ya kuzuia kutapika ili yale madhara yaondoke, ili uweze kuendelea kutumia dawa. Lakini kuna yale madhara makali, mfano umekosa hewa, umeshindwa kupumua vizuri, una bleed, yani unatokwa damu kupita kiasi. Madhara hayo ni madhara makali. Au labda njia ya hewa imevimba, basi madhara hayo inabidi kwanza dawa hiyo ustop mara moja, then uwahi hospitali kwa ajili ya huduma zaidi. Kwa hiyo pale unapopata madhara makali, tafadhali usiendelee labda kusema nisubiri labda kesho asubuhi au mchana. Tafadhali ukipata madhara makali ya dawa, fika hospitali mara moja ili uweze kusaidika. Na msaada ambao unaweza ukapata hospitali, daktari anaweza akakupunguzia dozi, daktari anaweza akakushauri au mfamasia anaweza akakushauri namna sahihi ya kutumia dawa. Labda dawa inabidi itumike muda fulani, labda wa kulala, inabidi itumike kabla au baada ya chakula, sawa? Kwa hiyo ukienda hospitali utapata ushauri mzuri zaidi kulingana na dawa unayotumia. Asante.